Na chukua nafasi kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Wale tuko hapa Main Cathedral, wale tuko Victor's Chapel, Faith Chapel, Keeps Campus, Mombasa Campus, Heaven's Gate Prayer Mountain, Church Without Walls, mahali popote ambapo unatusikiza, may God bless you. Ningependa kuchukua nafasi mara nyingine kumshukuru Mungu kwa kutusaidia kuendeleza maono ambayo ametuaminia kwa miaka kadhaa ambayo imepita sasa, and we have seen a lot of growth and progress, and we stand in awe of the mighty works of God. Nashukuru kwa wale ambao waliweza kusafiri kwenda South Africa, wale walijitolea pesa zao, wale walisimama katika pengo. By the way, South Africa meeting was very special. There were quite a number of prophetic words, na ya kwamba one of it is there was a very special blessing kwa wale waliotoa pesa zao, ile iwe ulitoa kwa kwenda ama iwe ulitoa kwa kusupport. God said he is going to multiply what you have given in Jesus' name. You know, many a times we may see as if it is business as usual, but God is also an interested party in what we are doing and how we do it, even how we receive the burden and even how we participate. God is so much interested. Bwana asifiwe sana. So katika Jumapili ya siku ya leo ningependa kushukuru kwa sababu ya kila mmoja wenu, the way you have continued to stand with this vision. I want to thank God for the pastoral team, all the church leaders, all the workers, all the members, all the partners, the Church Without Walls. I want to appreciate your support towards this vision because this is a corporate vision. And when God gives a corporate vision, He brings people together to be able to fulfill that vision and everyone find their place in what they are supposed to do in that vision. So ningependa kushukuru wale wamekuwa waaminifu kufanya sehemu yao kulingana na vile Mungu amekuelekeza. Mungu azidi kukubariki. Na hata tunapoingia wiki hii ambayo tutakuwa tunaombea maono, kesho ningeuliza number one, tuwe na wakati mzuri wa kumshukuru Mungu kwa sababu ya ubali huu ametuleta pamoja, na hata ubali huu Mungu amekuleta kibinafsi. Let us take the day of tomorrow with the weight it deserves kwa kumshukuru Mungu, na sio tu siku ya kesho, hata wiki nzima, wiki inayokuja. Maybe some of you may have forgotten ya kwamba tulikuwa tumesema tutakuwa na 3 weeks of prayer and this is going to be the final week. I don't know how many have been able to follow. We said we can build up. But if you forgot, you can still begin this week, and even after this week, God can give you momentum to continue dedicating your vision to Him in the name of Jesus. Na kwa hivyo mafundisho ya siku ya leo ninayaelekeza kuweka msingi mzuri wa wiki hii ya prayer festival, because some of you may not maybe get an opportunity ya kuja lunch hour. Some of you may not be able to concentrate as much katika mikutano ambao huwa tunafanya morning glory na lunch hour, but I believe you can get enough substance katika ibada ya siku ya leo. I'll try as much as I can do by the grace of God, na ili hata kama unafanya kazi mchana na unaweza omba usiku, utakuwa na msingi mzuri wa kujua kile ambacho tunaomba kwa pamoja, na ili Mungu aweze kukubariki. Bwana asifiwe sana. My expectation ni ya kwamba kila mmoja wetu atakuwa na uwezo wa kuandika a 10-year plan ya maono ambayo ungetaka kuaminia. At least those who can do 15, those who can do 20, some of you are still young. You can say, let me have a 20-year plan. But at least by the end of this week, by Sunday, I expect you to come with a 10-year plan. Bwana asifiwe sana. Sio tu kufikiria juu ya wiki moja inayokuja na mwezi moja unaokuja. Nataka uanze kufikiria miaka 10 inayokuja, nataka kuwa wapi?
Bwana asifiwe sana. Ni nini hiyo ninaaminia Mungu ya kwamba atanisaidia? Na I hope hakuna mtu anapanga kukufa kabla ya miaka 10. Bwana asifiwe sana. Wewe utaishi katika jina la Yesu, uendelee kutangaza matendo ya Bwana. In fact, kama kuna roho tunapigana naye wiki hii ni maroho ya magonjwa, ni maroho ya kifo, ni maroho ya umasikini, maroho yale hudhoofisha watu wasiweze kutimiza maono ya kiungu. Wiki hii tutayaangusha yote katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. So wiki hii pia ni wiki ya spiritual warfare. Lazima tukatae kuzuiliwa. Praise the name of the living God. Lazima tukatae kuondolewa katika nafasi zetu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Lazima utangaze, mimi nitaishi ili kwa maono haya niliyo nayo nitangaze matendo ya ukuu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. So I expect you to have a 10-year vision at least. Na siku ya Jumapili, you'll come with that vision and we'll be able to pray together. On Friday, we are also going to be doing the same because we have a big online following. There is no problem. If we do it on Friday and we do it on Sunday, we receive a double portion. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And I want to prepare us for that. Sunday nilihubiri ujumbe, why do I or why do you need a vision? Praise the name of the living God. Amen. So ningependa kuendelea na huo ujumbe nilianza Friday. So my message today is entitled Why Do You Need a Vision and How to Receive It? So tutaongeza siku ya leo, how do I receive the vision? Unajua tunaweza ongea juu ya vision na kuna watu ambao hawajui nawezaje hii maono mtu anapokeanga namna gani. I'll give you a very simple way, biblical, ya kuweza kupokea maono so that by the end of this week it will be very easy for you to come up with a God-given vision. Praise the name of the living God. Ningependa kuanzia mahali ambapo niliachia ama tuanzie mahali ambapo tulianza Friday. Unajua ni vizuri wakati mwingine hata kurudia. The Bible says in the book of 2 Peter chapter 1 and verse 12. 2 Peter chapter 1 and verse 12 inasema, so I will always remind you of these things. Repetition is important in teaching because when you repeat something, some people may be able to get deeper into what you are teaching and maybe understand it in a better way. So Peter alikuwa anasema, so I will always remind you of these things, even though you know them and are firmly established in the truth you now have. Lakini anasema, I think it is right to refresh your memory as long as I live in the tent of this body. And then anasema, because I know that I will soon put it aside as our Lord Jesus Christ has made clear to me. So it's always good to remind. It's always good to refresh our memory. So I'm going to very quickly refresh your memory on what we covered on Friday, and even for those who are not able to follow, maybe the Kesha or you are not here in person, these are very important points. I think we covered about 6 of them or 7. I'm going to add about 4, and then we are going to get into the next level of that message. So today is our day to lay the foundation for the coming week, and I hope that God is going to help you, and I believe you are writing something that can be able to help you even in this coming week of prayer. So we are covering the first part of the message. Why do I need a vision? Number one, you need a vision, we said, because sight is a function of eyes, while vision is a function of the heart. You have been given ability to see with your physical eyes, but you have also been given the ability to conceive a vision, that is to see beyond the natural. Kuna macho ya ndani ambayo Paul anasema in Ephesians chapter 1 and verse 18 ya kwamba hayo macho ya ndani yakitiwa nuru, anasema, I pray also that the eyes of your heart may be enlightened. Macho ya ndani ndiyo hupatia watu maono. Macho haya ya kawaida yanakupatia uwezo wa kuona what is there. Praise the name of the living God. But your inner eyes, the eyes of your heart, that is where you have been given the power of imagination. Ya kwamba you can enter into an empty field. Unaingia kwa kichaka mahali, lakini unaona manyumba, unaona mambo ambayo yani hayako physically, but you have the power of imagination kuona ni nini inaweza kujengwa mahali pale. Praise the name of the living God. That is why the Bible says, I pray also that the eyes of your heart may be enlightened, in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints. Praise the name of the living God. Nilisema ya kwamba vision simply makes you to become a human being. Because a human being has both the power of sight and also the power of vision. Praise the name of the living God. So ukiwa wewe uko tu na the power, and there are people in this life, they don't have the power of sight. That means they are blind. But they still have the power of vision. Praise the name of the living God. Unaona mtu ambaye haoni na macho ya kawaida, lakini yako na maono makubwa. Anasema mimi naweza kuwa hata rais wa nchi hii. Na wewe unaona, lakini hauna maono ya kuwa chief. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That is the power of vision. Ha? Ambayo Mungu ametuwezesha kuwa na ule uwezo that you are not only seeing things as they are, but you are seeing things as they could be. Yaani unasema kama ningefanya hivi na hivi, mambo yanaweza badilika na yanaweza kuwa tofauti. In fact, ukitaka kujua uko na maono ni wakati unaona things as they are now. But as you look forward 5 years to come, 10 years to come, you see total change. Lakini ukiona maisha yako vile unayaona siku ya leo, na bado miaka 10 inakuja unajiona pale pale, you don't have vision. Vision inakusaidia, unaona maisha yako siku ya leo mahali yako, lakini unasema 5 years to come, 10 years to come, hivi ndivyo maisha yangu yatakavyokuwa. Praise the name of the living God. And let me tell you, that is what kicks you out of your comfort zone. Hiyo ndio huwa inaondolea mtu uvivu na uzembe. Hiyo ndio huwa inaondolea mtu kutumia pesa yake vibaya. Hiyo ndio huwa inaondolea mtu kutumia mwili wake vibaya, ha? Kujinajisi na kujichafua, kwa sababu unasema 5 years to come, 10 years to come, ninaona mahali nataka kuwa. Praise the name of the living God. Sasa unaanza kufocus your energy, your resources and everything that you are. Unasema lazima nifike pale. That is why the Bible says, where there is no vision, people cast off restraint. You cannot be able to restrain somebody who has no vision. Praise the name of the living God. So you need a vision because you are a human being. And a human being was created with the power of imagination. Praise the name of the living God. That yes, you can see things as they are now, but you can also see things as they could be 2 years, 5 years, 10 years. Praise the name of the living God. Na unasema miaka 10 inayokuja, hii shida niko naye siku ya leo, hapa ninaposumbuka siku ya leo, miaka 10 hautanipata hapa. Ninaona mahali ambapo ninaenda katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Your vision gives you momentum and progress towards your future. Praise the name of the living God. Kwa sababu unaona kule ambako unapaswa kuwa miaka 5, miaka 10 inayokuja, Na unaanza kuacha uvivu na uzembe, unafanya kazi na bidii, unaanza kuwa na discipline ambayo sio ya kawaida, kwa sababu mtu ambaye hana maono hana discipline. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unaanza kuweka viwango vya juu vya maisha yako, kwa sababu zile viwango ni wewe unajiwekea kwa sababu ya maono ambayo uko nayo. Bwana asifiwe sana. That is why you need a vision, because people without vision, they become reckless. Watu ambao hawana maono, mtu anaweza kulala mpaka saa 5, mtu haoni vile maisha yake yanavyoweza kuwa miaka 5 inayokuja na kile ambacho anapaswa kufanya. So number 2, we say the vision is seeing the future before it comes into being. It is simply a revelation of the future. And you see, your future is already there. You just need a revelation of it. Praise the name. Because Isaiah 46 verse 10, the Bible says God declares the end from the beginning. So your future is already there. Mungu anamwambia Jeremiah, before I created you, I ordained you to be a prophet to the nation. Your future is already there. The Bible says you are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works that were prepared for you in advance to walk in them. So your future is already there. And so it is vision. So vision is seeing the future. So hii tunapoongea juu ya vision, hii sio tu ile mambo ati unaona niliona vision nikaona sijui mtu anakuja kunidunga na kisu. Hatuongei mambo kama hayo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tunapoongea juu ya vision hapa tunaongea juu ya a revelation concerning your future. Just having a revelation. That is why the Bible says in Proverbs 29:18, kuna version zinatumia vision, kuna zingine zinatumia revelation. Where there is no revelation. NIV inasema where there is no revelation, people cast off restraint. Lakini ukienda King James inasema where there is no, because a vision is a revelation of your future. Praise the name of the living God. And your future is already, wewe sio kama mnyama ambaye anaweza kuchinjwa kesho mwenyewe akiamua. Mnyama hana ndoto ya kile atafanyika miaka 5 itakayokuja na miaka 10 na miaka 20, lakini wewe hatima yako ilipangwa. Ephesians chapter 1 and verse 4. Look at what the Bible says. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight, in love. Imagine that you are known. Before the creation of the world, Mungu alikuwa amekuona. Mungu alikuwa amekujua. Praise the name of the living God. Psalms 139 verse 16. Mungu aliona mpaka miaka ile utaishi hapa duniani. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Wewe maisha yako ilikuwa imepangwa. I know the plans I have for you. They are not for evil, but for good, to give you a hope and a future. Mungu anasema ya kwamba ako na mpango na maisha yako. Kwa nini usitafute kujua huo mpango na kutembelea mpango wa Bwana kwa ajili ya maisha yako? Tukasema number 3, it is vision that makes the unseen visible and unknown possible. Yeah? That means it is vision that makes the unseen visible. Because tumesema ya kwamba sight is a function of the eyes. And your eyes can only see things as they are. But vision makes the unseen visible. Unasimama mahali hakuna kitu, unasema hapa naona nyumba ya ghorofa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo unseen inakuwa possible kwa sababu kuna mtu ambaye ako na maono. Praise the name of the living God. Nimeshawahi kusema wakati tulipata maono ya kujenga hii cathedral, I came out of my comfort zone. I moved my family here in the church because that is a sacrifice. Nisema ile sacrifice naweza kumake ni mafuta ile natumianga nikitoka kule Lanet. By the way, ile Lanet mnasemanga Lanet Mat Farm. Mat Farm ilikuwa nyumba yetu wakati huo. Although saa hizi wameipanua.
Ndio iwe facilities zile zinatumika pale. Nikasema I'll sacrifice the rent, I'll sacrifice the fuel. And I want to stay here in the church because I want to unlock the vision that I see. Praise the name of the living God. Nikakuja hapa tukakaa miezi kama 6. Mwezi wa 6 asubuhi nikiomba hapa, Mungu akaniambia anzisha sasa hayo maono ya kujenga. Hakuna pesa, but it is a vision that makes what is unseen visible, and it also makes the unknown possible. Wakati kuna maono ya kufanya jambo, wapendwa, hiyo maono itakutoa katika comfort zone yako na utaanza kufocus na hiyo maono. That is why you cannot become great without a vision. Praise the name of the living God. You cannot become great without a vision. Then number 4, God does not speak to you about where you are, but about where you are going. Mungu haongei juu ya mahali yuko. Mungu akikuzungumzia anaongea juu ya mahali anakupeleka. Kwa sababu Mungu ako na mpango ya kwamba mahali yuko hautakuwa hapo milele. Wengine hata mmekaa mahali muko sana. Aliwazungumzia wana wa Israeli, mahali hapa mmezunguka kwa muda mrefu, ni wakati wa kusonga mbele. Natangaza wiki hii ni wakati wa kusonga mbele. Wengine umekaa hapo siku nyingi, ninakutangazia you must move forward to your next level of glory, to your next level of destiny in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Your vision determines your destiny. It's the key to the future. So the vision you have, it will determine your destination. Because your destination is where you get because of the vision that you have today. So it is a vision that helps you to take the journey to your destiny. Sijui nimekuwa nikisema hapa kila wakati tunapokuja hapa Jumapili, nasema tuko katika safari. Usione ati ni ibada tu tunakuja hapa. There is continuity. Tuko katika safari. Wale wanaelewa tunaenda. Hatuko mahali pamoja, tunasonga. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na usikubali kuachwa nyuma. So nikasema wakati wana wa Israeli Numbers 13:33 walipojiona kama grasshopper, basi Mungu aliwaambia kama hiyo ndiyo maono mko naye juu yenu. The Bible says we saw the Nephilim there, the descendants of Anak come from the Nephilim. We seemed like grasshopper in our own eyes and we looked the same to them. Hawa ni watu waliojidharau, walijidunisha, walijiona kama nzige. Naye Numbers 41 from verse 1 inasema ya kwamba then the Lord said to Aaron, no, 14, 14 please. That is 4. That night all the people of the community raised their voices and wept aloud. All the Israelites grumbled against Moses and Aaron, and the whole assembly said to them, if only we had died in Egypt or in this desert. Sasa hiyo ni maono gani? Why is the Lord bringing us to this land only to let us fall by the sword? Our wives and our children will be taken as plunder. Wouldn't it be better for us to go back to Egypt? Then verse 28, because of time. Tunaona verse 4, they wanted to choose a leader. Then verse 28 inasema, so tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I have heard you say. Hiyo mambo nimesikia mkisema. Kama maono yenu ni kukufia jangwani, mtakufia jangwani. Verse 29 inasema ya kwamba, in this desert your bodies will fall, every one of you 20 years old or more, who was counted in the census and who has grumbled against me. The Bible continues to say, not one of you enter the land I swore with uplifted hand to make your home, except Caleb, son of Jephunneh, and Joshua, the son of Nun. Then as for your children that you say they would be taken as plunder, I'll bring them to enjoy. I'll bring them in to enjoy the land you have rejected. Mungu alisema kama hamuna maono ya kuingia katika nchi ya ahadi, hiyo mambo mnanung'unika na mnasema ndio itafanyika, hiyo ndio nitakayowafanyia. So wapendwa, kile utakachotangaza ndicho Mungu atakachokufanyia.
Praise the name of the living God. Haijalishi hali yako iko namna gani siku ya leo, have a vision for a bright future. Praise the name of the living God. Mimi kuna watu tumekaa nao katika hii huduma hii na nimeona Mungu akiwatoa mahali pa shida, mahali pa chini, na anawainua tu. Na mimi nataka kuona watu wengi 3 years from now, 5 years from now, ya kwamba hautakuwa mahali uko siku ya leo. Huu ni ujumbe wa kukuhamisha. Praise the name of the living God. Wewe hautakufia jangwani, wewe hautauawa na hiyo shida katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza wewe utaingia kwa hatima yako. Oh, receive a God given vision in the mighty name of Jesus. Wacha maono ya kukufa, wacha maono ya kusema mimi sioni kama nitaendelea. Nimekuja nikutangazie, your future is brighter because the light of the righteous shines brighter and brighter until the full dawn. I declare the light of your life, the light of your destiny will continue to shine brighter and brighter in the mighty name of Jesus. My tomorrow will be greater than today because I serve a mighty God, and the plans He has for my life are not for evil but for good, to give me a hope and a future. Shetani apende asipende, tunasonga mbele na tunaingia kwa hatima zetu, na Bwana atatutimizia maono ambayo tutachukua mimba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tell your neighbor, I cannot afford to be where I am 5 years to come. Some of you should not be in the same house. Praise the name of the living God. You should not be in the same neighborhood. Praise the name of the living God. You should not be at the same level. You should not be fighting with the same demons. No. The house of David is growing and becoming stronger and stronger. But the house of Saul is becoming weaker and weaker. That which is not of God in your life is becoming weaker and weaker in the mighty name of Jesus. Yes. May God raise men and women of great vision in the mighty name of Jesus. And may you receive the grace to fulfill your vision, your dream. May that imagination that you have for your future become a reality. Bwana asifiwe sana. Usikubali tu kukaa hapa. Hata tulipokuwa watoto tulikuwa unakaa nyumba ya nyasi, lakini tulikuwa tunachora nyumba ya ghorofa na tunasema siku moja nyumba itu igakorwo ya ghorofa. Hey, lazima uwe na maono. Praise the name of the living God. Ya kwamba hata kama tunaishi ya nyasi. Now, that is why that vision makes you human. Nikwambia nimekutana na watoto, unakuta katoto ka miaka 3 kanaambianga wazazi, mimi nataka kuwa kama apostle. Mwingine anasemanga mimi nataka kuwa kama Furahi, na wanaongea juu ya watu wakubwa. Wengine wanasema nataka kuwa pilot. Ukiangalia ule mtoto mpaka wewe ukiwa baba unasema hiyo ni aramenya gutwara ndege ti thako. Huyu anajua kupeleka ndege si ya mchezo. But that is the power of vision. Iko ndani ya huyo mtoto. Kwani ulipitia shida gani ikaondoa maono ndani yako? Hey! Wana wa Israeli Mungu akawaangalia akasema, these people are walking dead. They are hopeless. They have lost their vision. Do you know kuna shida unaweza pitia kwa muda mrefu katika maisha haya iondoe the power of vision katika maisha yako? Yaani umepitia shida mpaka the power of vision imeondoka. Na zamani ukiwa mtoto mdogo, that power of vision ilikuwako. Lakini baada ya kuface so many realities of challenges, The power of vision ikaondoka ndani yako. That is the power God is restoring this week. He is restoring the power of vision. Wengine hata mlipoanza wokovu mlikuwa na the power of vision. Ulikuwa unasema tutaenda mataifa, ulikuwa unasema Mungu atanitumia, ulikuwa unasema najua hii itafanyika, lakini baada ya kupitia changamoto, that power of vision imefinyiliwa. Oh, natangaza a revival, naachilia uhai kwa mifupa mikavu, ninafungua makaburi mahali ulizika maono. Hey! Shata baganda rima, reka baganda rima, reka baganda mashanda. Somebody speak in tongues and declare, I receive the power of vision in the name of Jesus. That is what makes me a human being, especially when you are born of God. Reka maganda. The Bible says the seed of God overcomes the world, overcomes the barriers, overcomes the obstacles, overcomes the limitation. I have the seed of God. I shall overcome. I have the seed of God. I have the seed of God. I shall overcome every limitation. I shall overcome all the challenges. Rekamaganda, O ye ancient gates, lift up your heads that the King of glory may come in. The Lord God, mighty in battle. Rekamaganda rima, shataramaganda. Receive the power of vision. Receive the power of vision. May the Holy Spirit release an impartation. Oh my God. Oh my God. Shata Maganda. I command hopelessness, depression to be broken, discouragement, get out in the mighty name of Jesus. Suicidal spirit, get out in the name of Jesus. For we shall not die. We shall live in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wale wanaona kifo, nakataa hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kifo, ondoka, enda sasa. Peshama, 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 peshama. Shetani anakuonyesha kaburi. Reka maganda, reka maganda, reka maganda rima. Hayo sio maono ya kiungu. Reka maganda rima, reka maganda rima, na kutoa katika kaburi. Reka maganda, reka maganda, na fufua maono yako. Reka maganda, reka maganda, reka maganda, na fufua maono yako. Heya ramaganda, reka maganda rima, reka maganda rima, reka maganda mashanda, reka maganda. Haijalishi majitu, reka maganda rima, reka maganda. Haijalishi na kuta, tutashinda. Oh my God. Oh my God. Elai Shaddai Rabbi. Fufua maono yetu Bwana. Let the power of vision, let the power that drives a vision, let the passion that drives a vision, let the zeal that drives a vision be upon us today in the mighty name of Jesus. Rekamaganda, let the enthusiasm that drives a vision be our portion. Rekamagandama, Rekamagandama, Rekabaganda rima, Rekamaganda rima, Rekamaganda rima. Yes, Lord. It doesn't matter how many things have gone wrong in your life. We serve a God of restoration. He can pick your broken pieces. He came to heal the brokenhearted in the mighty name of Jesus. Oh my God. Shatarabaganda rima. Rekamaganda rima. Rekabaganda. Yawezekana hata una nyumba leo, umepatiwa mahali pa kukaa. Rekamaganda. But I declare the power of vision. Rekabaganda rima. Shataramaganda. Rekamaganda rima. Shatarabaganda rima. Rekabaganda rima. Shataramaganda.
Rekabagandarima, rekabagandarima. Oh Jesus. Oh my God. Mwimbaji wa wimbo akaimba akasema, ni kuri na mwihoko kuri muti ona wigutemwo, ya kwamba kuna tumaini kwa muti hata ukikatwa, ukisikia harufu ya maji tena unaanza kumea. Kuna harufu ya maji, kuna kisima mahali hapa, kisima cha maji ya uzima. Hata kama kuna watu kama miti walikatwa, kuna watu walionewa katika maisha. Oh my God, kuna hali zilikuja zikakata maono yako. Ninatangaza reka maganda rima shatarabaganda reka maganda, utaota tena, utakuwa na maono tena. Heria baganda ma reka maganda riba reka baganda bashanda. This is a vision restoration center. Hapa ni mahali pa watu kurejeshewa maono. Oh my God, hapa kuna neema, hapa kuna neema, hapa kuna kisima cha kupatia uhai maono yako. Haijalishi uko na maono makubwa namna gani, kuna neema ya kutosha hapa ya kulisha maono yako. Hey, shariba reka baganda reka maganda, hapa sio mahali pa kuua maono. Reka maganda, maroho yote ya kuua maono, reka baganda, ninakuambia hauna nafasi katika madhabahu haya. Reka maganda, reka maganda, like the Hebrew women, hata kama waliambiwa na Farao waue watoto, reka maganda rima, reka maganda, wakakataa kuua. Reka maganda, kila roho ya Farao ya kuua maono, ondoka. Peshama, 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 I break your backbone. Peshama, reka maganda, hapa sio mahali pa maono kuuawa. Hapa ni mahali pa kulisha kila maono. Hapa ni mahali pa kutia maono nguvu. Reka maganda, this is our city of refuge. Reka maganda, reka maganda rima, reka maganda, hapa ni mahali pa kukimbilia. Reka maganda, na maono yako inapona, na maono yako inatimia. Maroho ya kuwa maono hauna nafasi, ondoka. Wale umefuatwa na hiyo roho kwa muda mrefu, wale umetafutwa, wale umekuwa mawindo, roho ya kuwa maono, ninaiamuru sasa, ondoka, achilia mateka wako. Pe shama, pe shama, pe shama, reka magandarima, reka bagandarima, reka bagandarima, reka magandarima. Kila roho, every spirit that has been following you to make you impotent, kila roho imekufuata ikufanye tasa. Hey! Hey! Huu ndio wakati lazima uachiliwe, hautafanywa tasa wewe. Koribashanda baganda, rekabaganda rabashanda baganda, rekabaganda ribashanda, rekabaganda. Hapa ni Shilo, mahali waliotasa wanapewa watoto. Shatarabagandarima, shatarabagandarima. Hapa ni Shilo, mahali wale wamedhihakiwa na Penina. Shatarabaganda, wale waliodunishwa, wale waliodharauliwa. Hapa ni Shilo.
Yes, Lord. Shatarabaganda. Nanena uhai kwa kila maono. Nanena uhai. I declare the God kind of life, Zoe. Shatarabaganda. The pneuma of God. The life of God. Shatarabaganda. Rekabaganda riba. Rekabaganda rima. Shatarabaganda. Kaĩ ũgeretie maita maigana no ũrote rĩngĩ. Shatarabaganda. Rekabaganda ribahanda. Shatarabaganda. Hata kama zile za zamani hazikutimia, unaweza kuwa na ndoto nyingine, unaweza kuwa na maono mengine, kwa sababu kuna neema. Pokea hiyo neema. Oh Jesus. A vision helps you to create and to build the future that you desire. Wakati dunia ilikuwa giza, ilikuwa ukiwa, God spoke and said, "Let there be." Haijalishi kuna giza kiasi gani, hata wewe unaweza kunena na ukaanza kubuild and to create the future that you desire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rekabaganda ribashanda. Kuna maroho ya hopelessness ambayo imemwagwa na adui ili watu wengi wakate tamaa hata ya kuishi, waone ni kana kwamba hakuna tumaini. Hayo siyo mapenzi ya Mungu. Biblia inasema wakati giza imefunika dunia, wewe inuka na uangaze. Amini Mungu ya kwamba utainuka. Amini Mungu ya kwamba utaangaza. Oh my God, you shine in the marketplace, you shine in your career, you shine in your business, you shine in your calling. In the mighty name of Jesus, declare no more hopelessness in my life. In the mighty name of Jesus. Rekabaganda rima, shatarabaganda rima zeria, rekabaganda rabashanda, rekabaganda rima zaya, rekabaganda rabashanda, rekabaganda rima zaya. Thank you, Lord. Tunaweza ukaa chini. We thank God for the ministration. Lakini pia ningependa kufundisha ujumbe huu, bado uko na sehemu zingine kama mbili ambazo ninaona ni za muhimu, tuzishike zitusaidie. But I have said a vision helps you to create and build the future that you desire. In Genesis chapter 1 and verse 1, Mungu mwenyewe alipoangalia dunia akasema, in the beginning God created the heavens and the earth. Then the Bible says, now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, let there be light, and there was light. Wakati dunia ilikuwa giza, ilikuwa na ukiwa, Mungu hakuanza kuomboleza na kusema ona vile dunia imekuwa baya, ona vile dunia imeharibika. He created. And you also, because you are created in his image, you also have the power to create. Number one, you create through your words. Mungu tumeona in the book of Numbers chapter 14 And verse 28. Aliwaambia wana wa Israeli, so tell them, as surely as I live, declares the Lord, I'll do to you the very things I heard you say. I'll do to you the very things I heard you say. So wakati dunia ilikuwa giza na ukiwa, Mungu alisema, let there be light. What are you saying concerning your situation? Yes, it could be bad. It could be full of darkness. It could be void. It could be formless. It could be your marriage, your business, your career, your calling. But what are you saying? What are the words that you release to that business? The Bible says the power of life and death is in your tongue. Bwana asifiwe sana. A vision gives you the power now to create through your words and also to build. That means you have to work the kind of future that you desire. In speaking, that is when we can make declarations in prayer, especially this time of prayer and fasting. When there is an anointing upon your life, you can speak your vision into reality. That means you can set the right spiritual atmosphere through your words, through your prayer. You know, there are people who have released a lot of negative energy over their lives. And that negative energy is fighting them. Yeah? Is hindering them to progress. Because Biblia inasema ulipenda kulaani, baraka ikawa mbali nawe, laana ikawa juu yako kama mafuta, ukajifunga kama mshipi. Kile unapenda kuongea ndicho kinachofanyika. So wakati mtu ako na maono, wakati napofunga, wakati napoomba, wakati nguvu za Mungu ziko juu yangu, nitanena kile ninataka. Because Mungu aliwaambia, kama niishivyo milele, yale nimesikia mukinena, hiyo ndio nitakayowafanyia. Please, this week, speak under the influence and anointing of the Holy Spirit what is you desire to see God doing in your life. Praise the name of the living God. Then you start to work towards the same. You become a spiritual and a physical builder. The Bible says the people had the mind, had the heart to work. Lazima tuwe na moyo pia wa kufanya kazi kama vile tulisema, na ili tufanyie maono yetu kazi ili yakaweze kutimia. Our vision must drive us out of our comfort zone. Ya kwamba hata kama ninataka kuwa mzembe, ninasikia maono yangu tu inanisukuma. Wakati mwingine nasikia usingizi na uchovu. Ha? Lakini bado maono niliyo nayo yananitoa kwa blanketi, yananikataza kulala. Praise the name of the living God. Your vision must drive you out of your comfort zone. Sometimes you feel weak in the flesh and you feel like you can compromise. But when you remember the vision that you have, unasema, oh God, have mercy. That is not my portion. Praise the name of the living God. Unasema, this is not my portion. Kwa sababu I carry a God-given vision. I must continue to fight even with my own flesh. Sitakubalia mwili unipeleke mahali unataka. Lazima nikubalie maono niliyo nayo yanisaidie to be restrained. Ya kwamba even I, you know, if you don't know where you are going, they say any road can take you there. But when you know where you are going, kuna barabara utapata, zingine hata zinakaa mzuri kuliko ile unapitia, lakini utasema I am not going there. Praise the name of the living God. Hallelujah. You remain focused to where you are going. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua tutaendelea na haya mafundisho wiki ijayo, lakini naona kuna sehemu ambayo ni ya muhimu sana katika ujumbe huu ya how do I receive my God-given vision.
We look at the Bible, there are many ways to receive a God-given vision, but there are three major ones. Praise the name of the living God. There are three main ones. When you read in the book of Acts chapter 26 and verse 12, Paul anasema how he received an encounter. And this is how he received his vision. There are people who receive encounters and they receive their God-given vision. The Bible says, on one of these journeys, I was going to Damascus with the authority and the commission of the chief priest. About noon, O king, as I was on the road, I saw a light from heaven, brighter than the sun, blazing around me and my companions. We all fell to the ground, and I heard a voice saying to me in Aramaic, "Saul, Saul, why do you persecute me? It is hard for you to kick against the gods." Then I asked, "Who are you, Lord?" "I'm Jesus, whom you are persecuting," the Lord replied. "Now get up and stand on your feet." Look at verse 16. "Now get up and stand on your feet. I have appeared to you to appoint you as a servant and as a witness of what you have seen of me and what I will show you. I will rescue from your own people and from the Gentiles. I am sending you to them to open their eyes and turn them from darkness to light and from the power of Satan to God, so that they may receive forgiveness of sins and a place among those who are sanctified by faith in me. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia kwa haraka njia nne ambazo tunaweza kupokea our God-given vision or our revelation of the future. Number one is divine encounters. This was an encounter that Paul received on his way to Damascus. It was so dramatic ya kwamba aliona nuru kubwa ikampiga macho, akawa kipofu, angeweza kuona. Baadaye akasikia sauti, Yesu mwenyewe anamzungumzia na akamwambia exactly kile ambacho anamuitia akaweze kufanya. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema kwamba kuna watu ambao Mungu hutumia njia hii, anawatokea na utasikia those kind of testimonies ya kwamba niliona mwangaza mkubwa kwa nyumba yangu na nikasikia sauti inaniambia, nimekuita, nimekutuma, nimekuchagua. Bwana asifiwe sana. But ningetaka kusema ya kwamba hiyo ni njia moja tu. Kuna watu wengi ambao hawatapitia hiyo njia na bado watakuwa na maono ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii ndiyo njia pia mtu kama Joseph Mungu alitumia. Alimuonyesha kwa ndoto mara ya kwanza, akamuonyesha kwa ndoto mara ya pili, na akampatia a revelation of his future. Mungu anaweza kutokea kwa njia hiyo. Njia ya pili ambayo Mungu huwa anatumia, he can use other people to speak into your life. He can use prophetic ministry to be able to impart the God-given vision. God can use a prophetic ministry to impart a God-given vision. 1 Timothy chapter 1 and verse 18. Paul anamkumbusha Timothy, anamwambia Timothy, my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them you may fight the good fight. Mungu anaweza kutumia watu ambao Mungu amewapatia kipawa cha unabii na wakaweze kukuelekeza kwa maono yao ya kiungu. This is a very, very sensitive area that needs checks and balances. Paul anamwambia Timothy, lazima uangalie hapo, anamwambia in keeping with the prophecies. So it was not just one prophecy. The Bible says, at the testimony of two or three, a matter will be established. Lakini pia hapo tunamuona mtu kama Saul anatafuta punda, lakini anakutana na Samuel. Yeah?
Na Samuel anamwambia Mungu amekuchagua wewe ndio utakayekuwa mfalme. He gives him a revelation of his future. Lakini pia Samuel alimwambia kuna ishara ambazo Mungu atatimiza. Kwa hivyo sio kwamba tu unisikize mimi. Ni hatari kuwa na mtu mmoja unayetegemea tu ya kwamba ataelekeza maisha yako. I would not like you to hang your life on just one person who dictates what God has called you to do. It is at the testimony of only of two or three independent sources that you can be able to establish this is what God is speaking. Anatumia mtu mmoja, hata inaweza kaa kuna mtu alikuambia Mungu alituma 5 years ago, 10 years ago, then 10 years later God comes and repeats the same. Kabla Yesu hajazaliwa, kuna manabii wengi walitabiri juu ya Yesu, wakatabiri atazaliwa wapi, watagawanya nguo zake, watamuuza pesa ngapi, waliongea mambo tofauti. Na wakati Yesu alizaliwa, maisha yake ilikuwa inakuwa so that it was fulfilled what was spoken. It was fulfilled what was spoken. Praise the name of the living God. Hata yeye mwenyewe baada ya kuomba siku 40 alienda Nazareth akachukua Biblia katika kitabu cha Isaia 61 akasoma, akasema hii maandiko imetimizwa mbele yenu siku ya leo, kwa sababu yule nabii alitabiri juu yangu. Wakati Yohana aliulizwa yeye ni nani, alisema mimi ni sauti iliaye jangwani, kwa sababu already ilikuwa imenenwa juu yangu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia the prophetic ministry kuweza kureveal either hata kuconfirm kile already Mungu wewe mwenyewe amekuonyesha. So hiyo ni njia ngapi? Ya pili. Njia ya tatu ambayo Mungu anaweza kutumia ni njia ya Nehemiah. Nehemiah chapter 1 and verse 1 inatuonyesha ya kwamba the words of Nehemiah, son of Hakaliah, in the month of Kislev, in the 20th year, while I was in the citadel of Susa, Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men, and I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile and also about Jerusalem. They said to me, those who survived the exile and are back in the province are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down and its gates have been burned with fire. Look at this. When I heard these things, I sat down and wept for some days. I mourned and fasted and prayed before God of heaven. Nehemiah received a report. This report was not from God. It was not God who was speaking. By the way, it was not even a prophecy. It is someone who is coming to give him what is happening back in Jerusalem. But that is how he received the burden. Kuna watu Mungu atakukubalia tu uone hali ama usikie ripoti fulani and you become so concerned. Praise the name of the living God. You become so concerned. Like personally, there are some things I'm doing and I have been trying to do for some time in business. And those who are with me in China, about almost like 8 years ago, wakati tulienda kutafuta hizi viti na vitu nyingi tulikuwa tunanunua, siku moja tulikaa chini. Because in China you first visit the shops, then unaanza kuona ni duka gani utanunua. But that one evening nikauliza, kwa nini tulikuja kununua hizi vitu hapa? Kwa nini haziwezi kutengenezewa Kenya? Ha? Unaangalia hata kule mnaenda sio ati ni mahali kusafi sana ama kuzuri sana. Ha? There is a time I came back here from US. Nikawaambia when we started the Kingdom Innovation, unaenda unaangalia we are hiring kwa restaurant, kwa trucks, kila mahali. When I look at the news back in Kenya, naona kunatakikana mahali security 100, wale wameenda interview ni 5,000. Mpaka unauliza, yani kwetu kuna shida ya employment.
Lakini kwengine wanafanya watafuta wafanyikazi. Na zile opportunities we can create, it's like we don't have the power. It's like people don't have enough imagination. They don't have enough passion ya kusema baadaye twende China tununue finished product. Why can't we source for machines to make them? Yeah? So that concern mimi huwa imeni drive kufanya mambo fulani katika maisha yangu. Just being concerned with the unemployment. Just being concerned that we are so low here in Africa ya kwamba mpaka toothpick lazima tulete kutoka China. Ha? Vitu ambazo watu wanafaa kufikiria zinaweza kufanyika namna gani. So kuna mambo ambayo ukiyaona ama ukisikia, unasikia ndani yako ni kama I have a solution for this problem. I was created to solve this problem. It may not be 100%, but if I can create employment for 100 people, at least I have made my small impact in the community. But siwezi, kuna mambo ndani yako ukijaribu kunyamaza unashindwa kwa sababu inakukoroga. Praise the name of the living God. And that is how people get vision in life. Kuna watu ambao they did not have an encounter. They did not even receive a prophecy. They were just concerned and receive a burden. Na wakasema, this can be done. We can be able to become a solution in this area. This business can be done, not just for the sake of money, but to become a solution. Praise the name of the living God. So kuna watu maono yao itatokana na kukorogwa na ndani na kile wanachoona na kile wanachosikia. Na Mungu hutumia hiyo njia kwa watu wengi, hata wengine ambao hawamjui Mungu, ambao huwa wanafanya mambo makubwa na wanaleta solution. Ni kuangalia tu hali, wanasikia kwamba I can become a solution in this area. Na wanaanza kufanya research, wanaanza kufuatilia, wanaanza from a humble beginning. Praise the name of the living God. Mpaka wanaona ya kwamba wamefanyika kuwa jibu. Praise the name of the living God. Na wacha nikwambie the irony of vision ya kwamba somebody can receive a divine encounter. Hata naweza kuambia nyumba yangu ilijaa moshi na moto na marurume na kila kitu. Na mwingine ambaye alipata mzigo kama Nehemia tu afanye mambo makubwa kuliko yule ambaye nyumba ilijaa moshi na moto. So usitutishe ati nyumba ilijaa moshi na moto. We tuonyeshe ni nini unafanya na maisha yako. Mimi nilikataa kutishwa na watu kama hao. Hata kama mimi mwenyewe nimeshai kureceive encounter, I don't want people who intimidate others kwa sababu ya vile wewe Mungu alivyokutokea. Yeah, you are privileged. But sio kila mtu ambaye Mungu atatumia hiyo njia ndio apate maono yake ya kimaisha. Kuna watu they are Nehemiahs. They just watch the news. They just watch the people at the village. Praise the name of the living God. They just look at the challenges of life and they are so burdened and they are so concerned. And they say, I want to be a solution. Praise the name of the living God. There are people who even choose their careers out of a concern. Ha? Anaona pengine a nurse ambaye amemistreat watu hospitali. Naye anasema huyu ni mtu anafanyia wagonjwa hivi. Na anakuwa na passion ya kuwa nurse. Ndio aende tu aserve watu, not for money, but out of love. Praise the name of the living God. Aweze kuwaserve. Huyo mtu maono yake imetokana na kuwa concerned. Praise the name of the living God. Ameona a need. Nehemia aliona hitaji. Wale walikuwa wanamwambia, pengine walikuwa wanamwambia tu kama kawaida, lakini yeye alipoambiwa akasema, this disgrace should not be happening in Israel. Praise the name of the living God. Hata Daudi wakati aliangalia Goliath, hatusikii sauti ya Mungu inaongea kutoka juu mbinguni, David, I have anointed you to fight Goliath. Hakuna sauti ilitoka juu mbinguni.
Daudi hata hakuwa na shughuli ya kwenda kupiga Goliath. Alikuwa anaenda kuangalia ndugu zake na kuwapelekea chakula. Lakini wakati alifika pale, agĩcemania na andũ matitimũkĩte, akakutana na watu wako mbio, akauliza, "Kwa nini inaendelea?" Wakamwambia, "Kwani hauoni? Kwani hauoni?" Akauliza, "Nini?" Yaani akasema, "Jeshi la Mungu wa Israeli linatoroka kwa sababu ya Mfilisti ambaye hajatahiriwa. Tanyitĩrai irio ici kwanza, nishikie ni chakula na muniambie yule atakayeua huu Mfilisti atafanyiwa nini?" Hey! Wakasema, "Na hapa kuna kakijana kanajijaza, ebu kapeleke kwa Saul." Saul akauliza, "We ni kijana wa nani? Ati unasema nini?" Praise the name of the living God. Ulijifundishia vita wapi? Daudi akasema, "Mimi mtumishi wako nimekuwa tu mchungaji huko. Wakati mwingine huwa nakutana na duba, wakati mwingine huwa nakutana na simba, na mi naona ule Mungu huwa ananisaidia kushughulikia hao maduba na masimba, anaweza kunisaidia nikashughulikia." Praise the name of the living God. Hakuna sauti kubwa ilikuja na on speaker. It is out of concern. Why are God's people suffering and being oppressed by the enemy? Praise the name of the living God. There are people, their healing ministry came out of concern. Praise the name of the living God. They saw death and sickness and suffering from their families, even to themselves. And they wondered, where is the God of the Bible? And they consider vision that I can seek the God of the Bible who is a healer. Hakuna sauti walisikia, but out of burden and concern, mtu akachukua maono kutoka mahali pale. So usitafute maono yako mbali, tafuta nini yo huwa inakukoroga, nini yo huwa inakusumbua ndani yako, hiyo ambayo huwa inakukoroga. Na because you cannot force an encounter. You cannot force a vision from heaven. I tried sometimes, it did not work. Kuna wakati si niwaambie, kuna wakati nikubalia na Mungu ati nitaenda mahali saa 8, appointment na nimefunga. So usijaribu hiyo wiki hii, ati unaenda mahali unanyamaza, "Sasa Bwana funua, funua, funua Bwana, raini, laini, rima, kaita, raini, shuka." We wachana na hizo vitu. Don't force it. Don't fake a vision. Praise the name of the living God. Hallelujah. Angalia ni passion gani Mungu ameweka ndani yako. Kama Nehemiah. Angalia ni concern gani Mungu ameweka ndani yako and go for it. Praise the name of the living God. Njia ya nne ambayo Mungu hutumia ni njia ambayo Mungu alitumia katika maisha ya Joshua. Biblia inasema ya kwamba Joshua was a servant of Moses. Yaani Joshua tu alikuwa anafuatana na Musa kutoka akiwa kijana na akawa anamtumikia. You see, hawa watu wawili ukiangalia vile Musa alitokewa na Mungu from the burning bush mpaka kufanyiwa miracles, weka mkono wako, toa, weka fimbo yako chini. Na Joshua alichukua the same ministry of Moses. Kwanza yeye ndiye alifikisha watu katika nchi ya ahadi, lakini hakuwa na any encounter. The Bible says hata Joshua alipokea hekima kwa sababu Musa alimwekelea mikono. So there are people who receive vision through impartation. Sometimes visions are just caught. You can be in a ministry like this one. Na kwa sababu unaona mambo vile yanafanyika, unaona vile mijengo inajengwa, unaona vile maono inaendelea, you catch your vision through impartation, na unasema, "Hata mimi Mungu atanitumia, hata mimi nitafanya. Nimeona ikifanyika, nimeona inawezekana, nimeona ni kwa neema, nimejua apostle ni mtu tu wa kawaida, lakini Mungu anaweza kunisaidia hata mimi." Praise the name of the living God. That is how the vision of Joshua, ambaye aliwaingiza watu katika nchi ya ahadi, ilitokana tu na impartation.
Ilitokana tu na kufuata Musa. Ilitokana mpaka hekima yake. Biblia inasema ya kwamba hekima yake haikutoka juu mbinguni. Biblia inasema Joshua alikuwa na hekima kwa sababu Musa alimwekelea mikono yake akapokea hekima. So sometimes we don't get visions concerning our future because we have to wait for something so dramatic to happen. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says in Numbers 27 and verse 18 concerning that story of Moses. Numbers 27:18. The Bible says, "So the Lord said to Moses, 'Take Joshua, son of Nun, a man in whom is a spirit, and lay your hand on him.' Verse 19. Have him stand before Eleazar the priest and entire assembly, and commission him in their presence. Give him some of your authority, so the whole Israel community will obey him." Praise the name of the living God. Yani, he is to stand before Eleazar the priest who will obtain a decision for him by, yani unaona, commissioning ya Joshua is so natural. Haina drama, haina moshi, haina burning bush. Praise the name. Mchukue Joshua mwana wa Nuni, mwekelee mikono. Praise the name of the living God. Alafu we Musa hata mugawie mamlaka yako kidogo, alafu enda umcommission, mwambie endelea na hii maono. Na Joshua alifanya kazi kubwa sana. Praise the name of the living God, ya kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Wapendwa, haufai kukaa katika hii madhabahu and you can't receive an impartation for a vision. Yaani uwe ati nimekuwa na apostle miaka 5, miaka 10, unaona kanisa ilikuwa ya mabati imebomolewa, imepanuliwa, ingine inapanuliwa. Ha? Tunahamia mabati, tunajenga cathedral. Mara unasikia sijui tumeanza kujenga city. Unakaa tu hapa na hauwezi kushika kitu. Wewe tunafaa tukuonge kichwa. Tuulize hii kichwa yako kwani iko na nini? Praise the name of the living God. Lazima hiyo kichwa yako iingie ka impartation. Praise the name of the living God. Na wewe useme nitafanya kitu kwa sababu nimekuwa mahali ninaangalia, ninaona mambo inafanyika. Praise the name of the living God. Tunaambiwa hii na inaonekana haina njia, lakini baadaye tunaona imefanyika, na unasema ya kwamba hata mimi naweza kushika maono na nitangaze na niseme hivi ndivyo naamini Mungu, na nianze kumwamini na nianze kufanya bidii towards my vision. I come out of my comfort zone. Now with time, your vision will become a reality in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Si lazima ushinde ukifuata manabii ni wale irio nĩ Ngai kũrĩ kaũndũ wonetio. Ha, Mungu amekuzungumzia, hakuna kakitu umeona juu yangu. Bwana asifiwe sana. Si unajua watu wanafuatanga manabii wengine, hata si mmeenda kwa nyumba, ha? Na wengine ni madiviners tu, ha? Wanakufanyia tu sarakasi. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe you can look at the burden. What are you so much concerned? Where do you feel that God has placed you to become a solution? Praise the name of the living God. Hallelujah. Because God has deposited potential. And our vision gives us the opportunity to manifest what we carry. There is potential in a seed to become a forest. The seed of a tree carries a potential, given conducive environment and time. Hiyo mbegu ya mti mmoja kadogo kanaweza kufanyika msitu. And you are the seed of a woman. Kwa hivyo na wewe kuna potential unabeba ndani yako. Wakati mwingine unafaa kujisikiza na kujiuliza ni nini hiyo Mungu ameweka ndani yako. Ukae mahali peke yako, ujisikize, ujiulize maswali, nini imekuwa ikinisumbua? What am I so much concerned about that I can become a solution? Na utaanza kupata njia ya maono yako. Jina la Bwana lipewe sifa. May that be your portion this week in the mighty name of Jesus. Finally, when you get a vision, what do you do? Habakkuk chapter 2 and verse 2. You do a number of things that are written there. Habakkuk chapter 2 and verse 2, give us in New King James Version. We read to those two verses very quickly as we finish. Then the Lord answered me and said, "Write the vision." So when you receive the vision, you need to do what? Write. So wiki hii andika. Kuandika maono yako ni jambo la muhimu sana. Praise the name of the living God. You know, writing is just part of life. Umeshaiandika mitihani, umeshaiandika application ya kazi. Na writing huwa inaleta commitment, kwa sababu mwanadamu ako na uwezo wa kuharness potential yake, yani emotionally ako na uwezo wa kujielekeza katika kufanya jambo fulani. So lile jambo unaandika, hata mawazo yako ya unaya program ya kwamba hapa ndipo tunaelekea. Praise the name of the living God. You program even your mind when you write. So there is power in writing your vision. Praise the name of the living God. There is power in writing your vision. Wacha kusema tu mimi najua. Na wengine pengine unaogopa, ninaweza andika halafu karatasi hii ionekane na mtu, halafu mtu aone maono yangu. Bwana asifiwe sana. Andika na uweke karatasi yako vizuri. Kama hutaki ionekane, unaweza enda uweke kwa bedroom, at least your wife akijua, haina shida, atakusaidia kuiombea. Bwana apewe sifa. Kwanza ukistikisha maono yako mahali unasoma kila siku, unaona. Unakumbuka wale ng'ombe wa Jacob, mifugo wa Jacob walizaa nini? Kile walikuwa naona. Yeah. Andika na uwe unaangalia mara nyingi, na ikiwezekana unaandika in a short form ya kwamba unaweza weka mahali mahali kila wakati unasoma, unakumbuka, this is my vision, this is my dream, this is what I want to become, this is where I am going. Praise the name of the living God. May God give you the grace to write your vision this week. Some of you, you have your vision, it is not written, write it. And then we are going to dedicate it to God. Then the Bible says, then the Lord answered to me and said, "Write the vision and make it plain on tablets." Praise the name of the living God. Hallelujah. Your vision must be clear, that he may learn who leads it. He may learn who leads it. Yani, your vision should be clear because you have to break it down into achievable goals. And you must be able also to, sometimes you need other people to learn with your vision. You may need even a bank. Yeah? And when you go to the bank, you don't just tell them, "Nipatieni pesa, niko na mpango wa kutengeneza faida. Msiwe na wasiwasi, pesa yenu nitawalipa." No. You have to make it plain. Yeah? So that whoever lead that vision can be able to run with it because it's very clear. Nataka kufanya hivi na nikifanya hivi na hivi, hata kama nitakuwa nimetumia hii milioni 5, hii milioni 5 itarudi hivi na hivi. Kuna hata wakati unataka msaada, there are enough resources for your vision. But kama maono yako sio plain, kama maono yako sio clear, kama maono yako sio achievable, haina taratibu ya kuonyesha ya kwamba baada ya miaka 3 nitakuwa nimefanya hivi, baada ya miaka ingine 2. Lazima hata kama unapanga miaka 10 ui break down, ndio hata wewe mwenyewe unaweza kuangalia ya kwamba nilisema by one year takuwa nimemaliza Biblia yote for my first time because I'm preparing myself to become a great servant of God. And the word of God must dwell in me richly. Unasema by the second year I'll have to achieve this. Lazima kuwe na achievable goals, ili hata kama kuna mtu mwingine anafaa kukusaidia kukimbia na hayo maono. That is why even here in the church tunakuwa na Vision Sunday. Ha? Ili maono yetu, our corporate vision inakuwa clear, ili wale ambao wanasaidia, Mungu amewaita katika haya maono, yani vision inakuwa clear mpaka unaona hii ndio nafasi yangu, hapa ndio nitasimama katika hii maono. Praise the name of the living God. Hallelujah. Then the Bible continues to say that he may learn who reads it. And then verse 3 inasema, for the vision is yet for an appointed time. You must be ready that your vision is not something instant. It's for an appointed time. That is why we are saying it could be 10 years is when I want to fulfill this vision. That means a vision must be realistic. Usifanye mambo makubwa na unasema ati ni next year. Ha? Na ukiambiwa uelezee vile utakuwa umefika hapo next year, hata uonyeshi. Ha? A vision must be realistic. It's for an appointed time. And then the Bible continues to say, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak and will not lie. Kuna wakati maono hufai kuongea juu yake. Maono huwa inafika mahali inaongea. Like if you look at most of the things now we are doing as a ministry, this vision is speaking. Kuna wakati you speak for the vision. Ha? Kwa sababu, hebu tuelezee vizuri. Ha? Yaani saa hizi apostle unasema, I remember when you were in Grey House, tukataka kuregister members, for the first time we had less than 100 members. Na nikasema our membership numbers ianze 10,000 tukiteremuka. Unakuta kila mtu macho imekuwa kubwa ya round akikuangalia. Ati umesema nini? 10,000? Na umeona hata hawa 100 vile tumeomba, tumehangaika. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hizi tukisema ya kwamba we are going to register even 30,000 members, at least the vision is speaking. Praise the name of the living God. The vision is speaking. Praise the name of the living God. We have some land where we are going to build the World Revival Center. We have the land where we are going to build the city. Kuna wakati tulikuwa tunaongea tutajenga city. Ha? Unaona mtu mwingine ameangalia saa kusema we maliza ibada twende nyumbani. Hiyo mambo ya city wachana naye, because maono haiongei. Naomba ya kwamba maono yako yatakuja kuongea katika jina la Yesu. The Bible says, though it tarries, wait for it, because it will surely. A vision requires perseverance. Perseverance. Though it tarries. Kuna watu they are not able to persevere. Wavumilie. Especially generation ambayo tuko nayo, watu wengi wanataka vitu instant. Watu wengine hata saizi ukiwaambia wapange mambo ya miaka 10, kuna mtu utaona mambo ya miaka 10 ameiweka kwa miaka 2. Atakuwa na nyumba ya ghorofa, atakuwa na gari, sijui atakuwa na nini. Ha? In 2 years. Vision inataka perseverance. Ya kwamba ndio nitafika pale, lakini lazima nianze safari hapa na niwe na taratibu ya kujua ni mambo gani nitafanya mpaka nifike mahali ambapo nimekusudia. Mimi kuna mambo niliconceive kama 15 years ago. Hata kama hayo ninasema, it was not the first time mimi kwenda nje. The first time I went to Dubai and China na kuona how things are made, manufactured, nini, I started getting very strong ideas of what I can do. And some of these have remained ideas for many years. The vision may tarry. So sometimes you just need to persevere and wait for it. Praise the name of the living God. Hallelujah. I told you when I got the vision for Heaven's Gate Prayer Mountain, tulijaribu kufanya fundraising, tukapata 80,000. Mpaka tukawachana na hiyo mambo. 10 years later, ndio Mungu akasema saa hizi wakati wa kujenga umefika. Tunanunua 5 acres. Wakati ule tulikuwa tunatafuta hata 1. Hii unanunua 5, Mungu anasema 5 ni kidogo.
Because he makes everything beautiful in his time. Though it tarries, wait for it. Praise the name of the living God. Tell your neighbor, "Wait for my vision." Praise the name of the living God. Ngojea maono yangu, hata kama itakawia, utaona vile ambavyo itakavyokuja kutimia. Oh my God. Wengine maono yenu imeanza kuongea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si unasema sikianga hata my wife, ha? Akisema vile nilikuwa nawaambia, yeye ananiangalia tu anasema, "Huyu mzee, ile mambo anaongea hapa hatujui tutatokea wapi." Praise the name of the living God. Kuna wakati maono unaongea tu na haiongei, lakini kuna mahali inafika inaongea. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Lakini ni vizuri kuiandika na ni vizuri hata kuitangaza, kwa sababu ukitangaza, watu wakiona ikitimia, watasema ya kwamba na kweli alisema. Na pia Mungu anatumianga maneno ya kinywa chako. Maneno yako yako na uwezo wa kuumba. Mungu alisema, ile maneno mumenena, hiyo ndio nitakayowatimizia. So lazima uangalie ni nini unaongea juu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Do you understand why you need a vision? It makes you a human being. You have the power of sight, you have the power of vision, you have the power of imagination. Your future is already laid out by God. You just need to receive a revelation of that future that God has for you. Praise the name of the living God. Do you see how people get visions? Yes. I can receive an encounter. I can receive a prophetic ministry. But I can also receive it naturally, like Nehemiah, being concerned, receiving a burden. Praise the name of the living God. I can also receive it like Joshua, just sitting under a ministry like this one, where there is a vision, and you end up also getting your personal vision out of it, or finding your place in that vision. It's as simple as that. So don't complicate the matter. And then after you get the vision, write it. Break it down. Praise the name of the living God. Understand that it is speak for an appointed time. Usiandike vitu ambazo pengine they are not realistic, so that whoever reads may run with it. Kila mtu akiangalia vile maono yako, vile unapanga, ha? Hata kama kuna mtu anafaa kuhusika, you are looking for a bank to sponsor you, you are presenting it before your parents, you are presenting it before maybe some donors. Huh? Huh? There are enough resources that you can be able to attract as long as your vision is very clear. Praise the name of the living God. Rise up on your feet so that we may pray and come to the end of this service as we prepare for a great week ahead of us, where we are going to receive impartation of grace in the name of Jesus. As we pray this week, may you receive a sense of direction for what God wants you to do in the next 10 years or beyond, if you can be able to plan it for more years. Bwana asifiwe sana. Na wale tumekuwa nao kwa muda sasa, mmeelewa ya kwamba we are so focused in terms of vision. I remember kuna wakati we were praying for the decade. How many remember the 10 days we fasted? We were praying for a whole decade. We were praying for 10 years. I have taught you about a prayer for tomorrow. Na nikakwambia kuna wakati nilikuwa naomba siku nyingi. Roho Mtakatifu akaniambia, "Wacha kuombea shida za wiki moja. Kwa sababu hata ukiomba siku 100, kuna mambo kwa wiki moja ama kwa mwezi moja haitafanyika, ingine haitaondoka." Ha? Roho Mungu akaniambia, "Omba maombi long term. Omba ukiangalia, make a highway for your destiny." So hata Mungu anataka usiwe mtu tu mtu anaangalia wiki moja, anaangalia mwezi moja. Kuwa na uwezo wa kupanga maisha yako, na unaanza kuombea miaka 5 inakuja, unaanza kuombea miaka 10 inakuja, na umeandika kile ambacho unataka kuona katika hiyo miaka 10, na uone vile Mungu atakavyokusaidia. Na along the way, in those 10 years, it should not be a surprise that sometimes you may need to adjust some things so that whatever you wrote, by the end of 10 years, it may not be 100%. You may get 80%. Sometimes you may adjust. Instead of 100%, you may go even to 150%, because sometimes you limited yourself.
And God is able to do exceedingly abundantly above, more than you can pray or you can think of. So there, as you go along, there will be room for adjustment. There are times that you may find that there was inactivity for a year or two. How could gain momentum in that time? You still come back and push and make sure you get back on track to what you are trusting God for to fulfill in your life. Are you ready in the name of Jesus to fulfill your vision? Are you ready for our corporate vision? Praise the name of the living God. Ninaamini ya kwamba maono ambayo Mungu ametupatia kwa pamoja yatazidi kuachilia neema hata kwa ajili ya maono yetu binafsi, because the corporate and the personal, they are intertwined. Wengine Mungu atakuinua kwa sababu ya maono yale corporate, kwa sababu kuinuka kwako kutawezesha hata haya maono mengine yakaweze kutimia. And that is the reason God has brought you here. Can you take a minute and tell God, I dedicate my life to you again in the name of Jesus, especially concerning my vision. I dedicate my life to you, oh my Father, in the mighty name of Jesus, so that you're going to help me to do all that you have in your mind concerning my life and destiny. In the name of Jesus, make a prayer of dedication. Make a prayer of dedication. Yule Mungu aliyekuumba. Reka baganda bashanda. Maybe there are things that have gone long. Reka baganda rima. Maybe there is loss of momentum. But tell God, I rededicate my life to you again. Maybe there are mistakes. Maybe there is discouragement. Reka baganda. But tell God, I rededicate my life. Reka baganda. Maybe you went back to your comfort zone. Maybe there is loss of the power of vision. Reka baganda, that you had from the beginning. Tell God, I am coming back to you. Reka baganda rima. Reka baganda, Reka baganda bashanda, Reka baganda ribazeria, Reka baganda. They dedicate your life to God. Your destiny is in the hands of God. Reka baganda bashanda. The Bible says, let's read Romans 12 and verse 2. This is where we are getting this prayer from. Romans 12 and verse 2. The Bible says, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove. Let's read from verse 1, sorry. Verse 1 and 2. I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. So when you present your body as a living sacrifice, the Bible says, and you should not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may be able to prove what that good and acceptable and perfect will of God. Can you tell God, I offer my body, I dedicate my life to you as a living sacrifice, because this week I desire to test and to approve what your will is, the good, the pleasing, even the perfect. Oh my God, can you tell God, I offer my body to you as a living sacrifice. Rekabaganda bashanda, Rekabaganda ribazeria, Rekabaganda bashanda, Rekabaganda rimazeria, Rekabaganda bashanda bazaya, Rekabaganda. Oh, transform my mind. Rekabaganda, by your word. Rekabaganda. Rekabaganda, can you make a confession and tell God, I want to be a man of vision. I want to be a woman of vision. Rekabaganda, can you express your desire to God that you want to become a visionary? Rekabaganda Rima, the grace to carry a vision to fruition. May let it be your portion that you can carry a vision to fruition. Rekabaganda, without dropping, without aborting, without getting weary. Rekabaganda, can you tell God, I desire to be a man, a woman of vision. Rekabaganda, it doesn't matter your age. Oh my God, Caleb was 80 years. Rekabaganda, when he went to Joshua and he told Joshua, give me my mountain. Rekabaganda, Shatarabaganda, this is your time to take your mountain, to take your mountain, Rekabaganda rima. Receive the energy, receive the grace, receive the renewal that you need in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunakuheshimu sana. What an opportunity you have given us that through this celebration we can be able to capture your heart and mind for our lives, put it into writing, and dedicate it to you, and trust you to help us to bring it to fulfillment. I want to pray, my Father, that this message is going to transform many lives. It's going to raise men and women of vision. That this week is not just another week. It is a week, oh God, that you're going to help us to capture your mind and put it into writing and dedicate it back to you and help us to focus and see it, my Father, coming to fulfillment by your grace. I declare that this marks the rising of many people who are going to become visionaries in the mighty name of Jesus. And you are going to give them the grace to fulfill the vision they have conceived from above. Lord, I cover everyone who is participating in this week of prayer, everyone under my voice. I know the enemy, in the name of Jesus, will not like us to fulfill our vision. But Lord, I declare we are overcoming every battle, every resistance, every opposition, every distraction in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We receive the grace today to begin our prayer and fasting tomorrow. And as we come back here on Sunday, Lord, I pray that we shall receive such grace that even the speed that we anticipated will be far much greater in the mighty name of Jesus, because of your hand of mercy and grace. We worship you and we praise you. In Jesus' name we pray. Amen. Glory to God. We can take our seats. Bwana asifiwe sana. I believe now we have a good foundation for the week. Are you set? Is everything clear? Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie ya kwamba kuna wengi ambao watashika mawazo na makusudi ya Mungu na kuiandika, na miaka inayokuja, even in stages, uone Mungu akikusaidia kutimiza yale umeandika. Sio kwa sababu utaandika tu na uiweke, lakini utafuata step by step kuona ya kwamba Mungu anakusaidia to remain focused and to fulfill. Some of us, we know that we have not been able to concentrate our energy, because your vision helps you to concentrate your energy. I want to pray once you write your vision that you're going to concentrate your energy into that vision. That some of you are going to become so narrow. Visionary people are very narrow because they know that they don't have time for everything. They only have time, like what Mother told Jesus, that Mother, Mother, you are worried by so many things, but there is only one thing that is required. May you capture that one thing that is required of you. Life is not about so successful people. They don't succeed because they do so many things. Successful people succeed because they have mastered that one thing in their life. Praise the name of the living God. Your energy, your time is not enough to help you succeed in so many things, but you can be able to focus. What do you want to achieve? I'm not saying that you cannot have one or two, three goals. The Bible says when the talents were given, there was somebody who was given 1, 2, or 5. But it's very, very important to know that focus is a key to fulfill your vision. You are here today and you know that you have not given your life to Christ. He is the way, the truth, and the life. Hii mambo yote tunaongea ya maono, pasipo yeye akusaidie, Hauna uwezo wa kutimiza peke yako. Wengine umepoteza wakati mwingi, wengine adui anapigana na wewe kwa sababu anajua kile unabeba, wengine anakudhoofisha na mambo ya dhambi na uovu. Nataka umpe Yesu maisha yako siku ya leo. If you are there and you'd like to give your life to Jesus, inua mkono wako juu. Hii ni nafasi ambayo ni ya baraka kuona watu wakija kwa Yesu. Inua mkono wako. Asanti kwa hiyo mikono juu kwa Galleries, Victors, Faith, Heaven's Gate. Simameni na miguu yenu. Simama kila mahali. Simama, simama. Simama. Allow the ushers to help you to come. Carry your belongings. Kama uko na Bible, kibeti, kuja na vitu zako tafadhali hapa mbele. Because after this we are going to give you direction where you are going to go. Kujeni, kujeni. Let them come. Ushers, please, in the galleries, tafuta the shortest route so that we can save time for those who are coming. Kuja kwa imani ya kwamba Mungu atakusaidia kutimiza maono ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. May God give you the power of vision. Reka maganda, reka baganda. I have seen the power of vision in my life. Kutoka wakati nimpatia Mungu maisha yangu nikiwa kijana, I have seen the power of vision. Mungu anakusaidia kufocus. Mungu anakusaidia to fight. Mungu anakusaidia to give yourself to the God-given vision that you have. May the power of vision continue in our lives in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Let those who are coming from the galleries, we receive you in Jesus' name. John, John, John. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We give you praise, O God. Yes. There is power. The power of vision. Oh my God. Oh my God. Shetara baganda riba seria. Reka baganda bashanda. Reka baganda riba sata. Wale wako online, you are going to send us a short testimony on 0110 555 000. 0110 555 000. Give us a short testimony where you are and that you have given your life to Jesus. Wale mmekuja hapa mbele na wale mko overflows, ningependa kuongoza hili ombi. Inua mikono yako. Just repeat this prayer. The Bible says, believe in your heart, confess with your mouth. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nakupa maisha yangu, nakataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, niokoe, nibadilishe, nitimize kusudi lako katika maisha yangu. Asanti Yesu kwa kuniokoa. Fungua kinywa chako, mshukuru Yesu, mwambie asanti. Na unaposema asanti, pokea neema ya wokovu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Oh my God, na kutenganisha kila nguvu ilifuata maisha yako ili usifanyike kile Mungu amekusudia, na iamuru ikuache in the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. I release your destinies in the mighty name of Jesus. I declare you free to fulfill your God-given vision. Natangaza umewekwa huru siku ya leo. Natangaza kusudi la Mungu litatimia katika maisha yenu. Pokeeni neema, pokeeni nguvu za Mungu. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mungu awabariki. Asante. Are you blessed? Are you ready for more blessing this week? Father, I thank you for this service. Bless the church without walls. Bless each one of us and give us the grace we need to wait upon you this week, to be able to give ourselves unto you so that you may unlock our prophetic destinies in the mighty name of Jesus. We love you and we magnify your holy name because of the plan that you have for each one of us. We receive the blessing to become all that you wanted us to be. We worship you and we pray that all of us who participate in leading your people, you give us a word in season, you'll help us in prayer, And you use us to be a blessing to your people. We give you glory, we give you honor. In Jesus' name we pray. Amen. Let us celebrate the Church Without Walls.